Kudondosha alama tatu kwa Young Africans kumewapa njia rahisi Simba kuwa bingwa ama hii haijalishi japo Yanga amepoteza, kunaenda kusalia pale pale namna ambavyo mbio za ubingwa zilivyo?
Amna, inaenda kuwapa nguvu zaidi Simba. Ma mbili ni mechi moja tunaweza ikaleta utofauti. Kwa itakuwa imewapa nguvu kubwa sana Simba kipigo cha alichokutana nacho jana Yanga. Kwa hiyo kwenye title race kupoteza kwa Yanga kuna maana kubwa sana jana.
Kwako namna ambavyo umeangalia kocha Pedro kuondoka, ameondoka akiwa Young Africans wapo kileleni kwa alama 5. Umezitazama mechi mbili takriban za Mwalin, kuna tofauti umeuona chini ya kocha huyu? Lakini Pointi nazungumzia, ameondoka akiwa Yanga wapo kileleni kwa pointi 5.
Mechi tano za Moli.
Mechi mbili za Mwalin na kocha Pedro, hii Yanga ambayo umeitazama, kuna tofauti gani ambayo umeuona?
Hakuna tofauti kubwa ya kiufundi, sema tofauti labda ni hiyo ya result. Pedro Gonçalves aliongoza Yanga kwenye mechi nyingi za ligi bila kufungwa, alafu kwenye hizi mechi kadhaa Molin kafungwa. Lakini kiufundi hakuna utofauti kubwa sana, bado timu inacheza kwenye mfumo ule ule, mbinu zile zile, hakuna mabadiliko makubwa sana ya kimbinu, na tatizo sugu limebaki kuwa lile lile. Yanga wanatengeneza nafasi nyingi, sema kwenye kuzitumia ndio tatizo. Hata kilichoangusha jana Yanga ni matumizi hafifu tu ya nafasi zile ambazo wanazitengeneza. Mtu kama Dube nafikiri alipata chance kama 4, haja convert hata moja kwa goli. Kuna chance ambayo aliipata Max yeye na goalkeeper kapaza mpira nje. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana ya kimbinu. Bado timu inacheza vile vile na baadhi ya madhaifu ni yale yale.
Wanasema kwamba Young Africans hivi sasa imedrop, na wewe mwenyewe pia umesikika ukisema Yanga imedrop. Kudrop kwa Young Africans ndio yote haya tunayoyaona?
Sio basically kwenye kile kipigo cha jana. Timu yoyote inaweza kupoteza mchezo. Sema tukifanya in general review, mimi haijalishi Yanga wanashinda wanasare, kwenye ushindi wao nishawahi kuzungumza kwamba kuna anguko fulani la quality kwenye kikosi chao. Walitoka kushinda mechi zao mbili zilizopita za ligi, tena ya mwisho walishinda dhidi ya Coast goli 3, lakini jana asubuhi nikasema kwamba Yanga washambuliaji wao wengi wana matumizi hafifu ya mechi. Kwa hiyo mimi si analyze game kwa ku base zaidi kwenye result, ni kile ambacho nakiona. Kwa hiyo kusema quality ya Yanga imeshuka sio kwamba kwa ajili Yanga wamefungwa au sijui wamesare.
Uliongea hilo muda mrefu kabla ya kupoteza.
Yes. Na napoona Yanga imeshuka, watu wa consider bench, wale wachezaji waliokuwa wanaanzia Yanga bench msimu uliopita, alafu waangalie bench la Yanga msimu huu. Nafikiri hapo ndo pana leta utofauti mkubwa sana wa Yanga hii na Yanga msimu uliopita. Naambia Yanga msimu uliopita walikuwa wanaweza labda wakaanza na Dube mbele, alafu wale viungo watatu nyuma mshambuliaji anaweza akawa Pacome, Aziz Ki na Max, sio? Au Aziz Ki na Mzize. Si ni timu nzuri? Kwa mfano ukianza na Aziz Ki, Max na Pacome, manake una option ya Mzize nje. Anaweza kuja kucheza winga yoyote upande wa Pacome ama upande wa Max. Lakini hapo hapo una Chama kutokea bench ambaye anaweza kuja kucheza nafasi ya nani? Anaweza kuja kucheza nafasi ya Aziz Ki. Time hiyo hiyo unakuwa kwenye bench unaweza kukuta Msonda kwa ajili anayeanza mshambuliaji ni nani? Ni Prince Dube. Angalia lile eneo la kiungo, mara kadhaa labda ulikuwa unaweza kumkuta anaanza Khalid Aucho na Mudathir Yahya. Kwenye bench utaenda utamkuta nani? Utamkuta Duke Abuya. Sasa hizo ni quality ambazo Yanga walikuwa wanaweza kuzinyanyua pindi ambapo wanaweza kuona mechi haiendi vizuri, ama wale 11 walioanza hawaanzi vizuri, ama kocha akitaka kufanya rotation ana hiyo luxury ya kufanya quality ambazo hazipunguzi kabisa ubora wa squad ya Young Africans. Lakini this time around hakuna hiyo luxury. Sasa hizi ukiangalia bench la Yanga ndio unakutana na Buba, unakutana na Emmanuel Mwanengo, unakutana na nani mwingine, Shekhan. Msimu uliopita ilikuwa kawaida bench tule la Yanga ukakuta kuna magoli 10, 15 yamekaa bench. Yes. Lakini this time around unamnyanyua Buba. Haya, unataka goli la kuua mechi.
Natoka Max.
Unamnyanyua Buba. Buba kafanya nini? Ana magoli mangapi hadi anakupa hiyo assurance kwamba huyu ataenda kukupa goli la kuua mechi? Unamnyanyua Damaro. Damaro ana magoli mangapi hadi anakupa uhakika kwamba ataenda kuua mechi?
Msimu uliopita ulikuwa unaweza kumnyanyua Duke ama Mudathir yoyote ambaye atakaanza na Pacome, unakuwa una uhakika kwamba huyu muda labda magoli 7 na huo uwezo wa kukupa goals, lakini this time around hakuna hiyo luxury. Kwa hiyo tunapozungumzia ubora wa squad hatumaanishi wale 11 wanakuwa uwanjani. Mimi naamini ile quality inayokuwa kwenye bench ndio ambayo inaifanya timu iwe bora ama ikafanikiwa, sio wale 11 peke yake. Kwa hiyo watu wakirifaa tu nyuma, wakati Yanga wanafanya sub zao, kama Aziz Ki yupo uwanjani unaweza ukamnyanyua Chama kwenye bench, kama Pacome yupo uwanjani unaweza kumnyanyua Mzize kwenye bench, kama labda Duke yupo uwanjani unaweza kumnyanyua Mudathir kwenye bench. Alafu msimu huu wale wachezaji wanaonyanyuliwa kwenye bench wapime na wale wa msimu uliopita, ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo hiyo peke yake inatosha kuwaonyesha watu kwamba hii timu imepungua ubora kwa kiasi kikubwa sana.
Ni wazi Yanga pia hawana kikosi kipana. Tukizungumza kile kikosi kipana ambacho kwa wewe unavyoiangalia
Hawana quality, hawana hiyo quality.
Yanga wachezaji wengi hawana quality.
Wanaokaa bench hawana hiyo quality. Kuna wachezaji saizi wanaanza first 11 ya Yanga msimu uliopita wasingeweza kukaa hata bench ya Yanga.
Kumbe
Yes, kuna wachezaji wanaanza msimu huu Yanga, hata kugombania nafasi kutokea bench ingekuwa ngumu.
wasingepata.
Yes. Wewe kama msimu uliopita una quality kama ya Chama inakaa bench, Chama ukimleta kwenye Yanga hii, si kuna baadhi ya wachezaji wanaanza ndani ya Yanga unaweza ukafananisha na Chama?
Anaanza
Huwezi fananisha. Msimu uliopita kama anacheza Khalid Aucho na Mudathir ambao walikuwa wanaanza sana, Duke anatokea bench. Si kuna wachezaji saizi wanaanza ndani ya Yanga wanamuweza Duke ambaye alikuwa anakaa bench msimu uliopita, au Mudathir akitokea bench hawezi. Kwa hiyo kuna wachezaji walikuwa wanatokea bench msimu uliopita, ilikuwa ni kawaida kumkuta, manake si nimekutajia Aziz Ki, Pacome, Mzize. Max anaweza akatokea bench au Mzize anaweza akatokea bench kuacha winga moja ikichukua na Pacome. Leo hii useme umchukue Mzize ambaye labda kwenye baadhi ya mechi alikuwa anaweza kuanzia bench. Kuna mchezaji wa kumweka bench Mzize kwenye Yanga hii?
Hapana.
Hakuna. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji msimu uliopita Yanga walikuwa wanaweza kuanzia bench. Msimu huu au wanaoanza hawezi kushindana na hao walikuwa wanakaa bench Yanga msimu uliopita.
Kwako mwenendo huu unavyoenda, Yanga alikuwa sahihi kumfukuza kocha na hivi sasa wanaweza kawa wanajuta kuondoka kwa Pedro, kwa sababu wengi wanasema kuondoka kwa Pedro pia kumekuwa na
Sasa unajua kujuta inawezekana wasijute pindi ambapo akiwa mabingwa. Sasa kwa sidhani kama mwanzoni mwa msimu huu kwamba priority ilikuwa ni kutoa ubingwa unbeaten. Priority ni kutetea mataji. Kwa hiyo bado anaweza akatetea mataji. Sasa mimi ukiniambia kwamba kweli Pedro ilikuwa ni tatizo ama si tatizo, ndo mimi naweza nikakwambia. Mimi sidhani kama Pedro alikuwa ni tatizo ama ni yeye kachangia kwa kiasi chochote kupunguza quality. Hajachangia.
Sahihi.
Timu kuna wachezaji ambao nilikutajia, baadhi yao wameondoka, wamesajiliwa wapya, tulitegemea wachezaji wapya watakaosajiliwa wata maintain quality ya squad, lakini bahati mbaya hao wachezaji wengi hawajaweza ku maintain quality ya squad. Au wachezaji wamesajiliwa na nani?
Viongozi
Pedro sikaja, dirisha kubwa lishafungwa.
katikati.
Hii timu alianza nayo Folz, sio?
Sahihi.
Msimu katika wachezaji wote Yanga ambao wamewasajili nje ya Tanzania kwenye dirisha kubwa, ambaye kabaki saizi ni nani? Nje ya Tanzania, foreigners wale ambao Yanga wameenda ASEC wakamchukua Kouma, wakaenda wakamchukua Dumbia,
Nje, nazungumza nje ya Tanzania. Wengi wameondoka. Yule mbele Seka yule
nani mbele striker, Andy Boyeli, walienda sijui wakachukua Kouma,
na mzungu Boeli, Kouma, wote hivi sasa wapate na ndio baki ni Kouma tu peke yake.
Kouma peke yake, lakini hao wengine wote ambao Yanga kwenye dirisha kubwa walienda kuwafuata nje ya Tanzania, na huyo Kouma kabaki kama hajabaki, maana hamna anachokiofa kwenye squad.
Wote hayupo hatumuoni.
Sasa kama waliondoka wachezaji wenye level hiyo, alafu wewe umeleta wachezaji wenye level ya kawaida, alafu wote umeishia kuwafurusha, utasemaje kocha ndo ambaye alochangia timu kupungua uwezo kama sio kukosea kwenye usajili?
Of course.
Kwa hiyo nafikiri ile ilikuwa ni kama sasa, unajua hii ni mbaya. Yaani kama viongozi wa Yanga alihisi kwamba wamemtoa kocha kama chambo kuonyesha kwamba huyu ndo ambaye kaifanya timu ipungue uwezo, hii wamejiexpose wao. Of course hiyo wamejiexpose wao.
Ni kama mbuzi wa kafara.
Yaani kama wameenda kujidhihirisha sasa kama tatizo ni wao, sio kocha.
Ni wao, sio kocha.
Sasa ambaye mwanzo mlikuwa mnahisi kwamba ni tatizo ambaye anaifanya timu Kupungua ubora si ni kocha? Sasa mshamtoa, amekuja huyu mwingine, vipi?
Imekuwaje? Ndio mnaanza sasa kuanguka.
Imekuwaje? Kwa hiyo sasa ndo mkianza kuonekana mnaanza timu bado ipo vile vile, performance haipandi, manake watu watarudi kutafuta tatizo jingine, watagundua kwamba hii timu walikosea kwenye usajili.
Nasri, utashangaa Yanga akikosa ubingwa msimu kwa tuna mwenendo unavyoenda.
Mimi siwezi kushangaa kukosa ubingwa, siwezi kushangaa.
Yanga?
Siwezi kushangaa.
Ni kitu ambacho unakitarajia kinaweza kutokea.
Japokuwa ukinambia timu ambazo kwa ninavyoona timu ambayo yenye nafasi kubwa ya kutoa ubingwa msimu huu nitakwambia Yanga. Lakini siwezi kushangaa kwa ajili sioni timu yoyote kwenye ligi yetu msimu huu ambayo inacheza kibingwa. Naona timu zote zinacheza kawaida. Yaani timu hizi zote zilitakiwa kugombania labda nafasi ya pili, ya tatu, lakini hakuna ile timu unasema sasa hii inacheza kibingwa. Mimi nakwambia siku zote bench linakupa ubingwa. Yaani ukiwa na bench nzuri linakuwa linasukuma hata wale wanaoanza wa first 11 kupush zaidi, wakijua kwamba wakishuka kwenye ile standard ambayo inatakiwa kidogo, kuna watu kwenye bench wanaweza wakachukua hizo nafasi. Lakini msimu huu huoni timu yoyote ikiwa ina ile squad ambayo imetimia kwamba hii ni squad ya kibingwa, zote zinajitafuta tafuta. Kwa hiyo
Lakini Simba anaweza akakupa surprise ya kuwa bingwa.
kunipa surprise yani haiwezi kuwa surprise. Sasa ni ligi automatically lazima kuna mmoja atakuwa bingwa. Kwa hiyo lazima tu kuna bingwa atapatikana, lakini huyo bingwa mimi naona yani ni kama darasani ukaa kuna darasa labda la watu wenye matatizo ya akili. Katika hao wenye matatizo ya akili si lazima awepo namba moja na namba mwisho. Kwa hiyo lazima tutapata bingwa, lakini mimi sioni kwamba msimu huu kuna hii timu unasema hii ni ya kibingwa. Sema kuna
Au unazungumza kwamba ushindani umekuwa mdogo, unachokizungumza yani uwanjani, si ndio hivyo?
timu nyingi hazina hiyo quality ambazo zenye zilizopo kwenye nafasi ya kutoa ubingwa.
Ubingwa.
Sema kwa Yanga wao kidogo inawezekana kuna vitu vikawa vina play advantage kwao. Miongoni mwa hivyo ni uongozi wao, wanajua kuprotect timu yao. Mfano saizi unaweza kuona hii migogoro ya Diarra na vyombo vya habari, labda kufungwa, wanaweza wakahandle hiyo pressure alafu timu ikarudi tena kwenye mstari wa ushindi, labda wakatetea taji lao.
Na hapo hapo kwa Diarra. Kwa Diarra alichokifanya, wengi wanasema kwamba huenda amesusia mechi kwa makosa ambayo aliyafanya Bakari Mwamnyeto. Kwako binafsi niliona pia umeposti. Ni kweli kama Diarra amefanya hivi basi itakuwa amekosea kwa kiasi gani?
Mimi kwanza sijui kama amefanya. Yaani amesusia mechi kwa ajili Diarra kajifunga.
Mwamnyeto tunazungumzia baada ya kukosea. Alionekana kureact na kama amekasirika.
Lakini sio mara ya kwanza Yanga anaruhusu goli lakini Diarra hajatoka uwanjani.
Hajatoka.
Na watu wengi wanasema katoka kwa ajili kaharibiwa clean sheet. Kwani kuna mechi ngapi Yanga hajapata clean sheet? Diarra alitoka uwanjani.
Of course hapana.
Kwa labda kuna sababu zingine au kaumia kweli, tusubiri ripoti ya madaktari. Kwa mimi sasa siwezi kusema. Yaani hakuna ule ushahidi wa wazi kwamba labda hiyo wachezaji wenzake kuonekana hawajaridhishwa, alikuwa na kama maana kulikuwa kuna kama ishara zile za vitendo. Labda
Nasiri, sawa, tumalizie na wekundu wa Msimbazi Simba. Umeizungumzia Young Africans kwamba quality yao imepungua. Simba namna ambavyo inacheza hivi sasa chini ya Steve Barker. Ni kama Simba imejipata ama inaanza kujipata?
Simba inacheza vizuri lakini bado wapo kwenye process ya kutengeneza timu.
Wewe umefurahi. Umesema Simba inacheza vizuri lakini
Hasa watu wengi wanaona kama kila kitu kishakamilika, lakini bado naona hapo kwenye process ya kutengeneza timu. Hii ni kwa kiasi kikubwa ni timu ambayo imekusanywa dirisha kubwa na dirisha dogo, na hata ukiangalia kiufundi unaona baadhi ya madhaifu, japokuwa kocha wao anafanya kazi kubwa sana. Jinsi ambavyo wameiset Steve Barker Simba ni ngumu kukabiliana nayo, haswa akitaka kuwa na umiliki wa mpira. Wanaweza ku dominate position, wana technical players wengi, wana wachezaji wengi wenye uwezo wa kutunza mpira. Framework ya uchezaji wa Simba ni nzuri, maeneo ya wachezaji wanaokua, angalia role ambazo amewapa mafullback wake, muda wote wanatakiwa wawe wide pembeni ili kuruhusu mawinga au kina Libasse, Oura, Chama, kama ni Neo kuwa central area zaidi, kuwa eneo la katikati zaidi, kuoperate maeneo finyu, wana uwezo wa kuhandle huo mpira kwa wanaweza wakapasiana wakiwa karibu karibu. Wana wachezaji wengi ambao wenye uwezo wa kutafuta pasi ya mwisho kwenye njia Wakaipiga vizuri, then goal likatokea. Kitu ambacho naona wana lack ni kuwa na runners wazuri kwenye eneo la mwisho. Wachezaji wao wengi wanataka mpira mguuni, lakini kama wangekuwa na wachezaji ambao wenye uwezo wa kunusa hizo runs mara kwa mara kwenye eneo la mpinzani, wangekuwa wanapata sana magoli. Naona hata Chama ambacho kakifanya hapa katikati cha tofauti ambacho kinamfanya sasa yeye aonekane muhimu zaidi ni kuongeza hiyo kukimbia kwenye nafasi. Angalia hata lile goli ambalo aliwafunga nani?
Simba kuna ile ambayo alifunga juu, alifunga Yanga, kuna ile ambayo alifunga juzi.
Aliwafunga Yanga. Because alianzisha yeye mwenyewe akapiga pasi ile kwa Mpanzu, alafu akakimbia kwenye nafasi ndo akafunga. Hata dhidi ya JKT alikimbia kwenye nafasi, Mpanzu akamtafuta akafunga. Hata dhidi ya Prison ni hivyo hivyo. Kwa kwenye maeneo mengi wamekamilika. Lile eneo la mwisho kidogo tu kwa of course Simba wanacheza vizuri, kocha wao kaiseti ile timu vizuri, lakini eneo la mbele naona kuna kitu kidogo tu kinakosekana ambacho ndio hicho nasema wachezaji wao wengi hawapendi kufanya zile runs za mwisho. Wengi wanapenda mpira mguuni, wanapenda kupass, wanapenda kutengeneza labda kuweka mipira kwenye njia, lakini runs za mwisho zile kukimbia mara kwa mara hawapendi hivyo. Lakini mchezaji mmoja akifanya hivyo unaweza kuona manufaa yake. Na hicho kitu nani anakifanya saizi? Anakifanya Chama. Na unaona kila akikifanya matokeo yake kwenye kila mechi anaingia kwenye scoreboard.
Sawa, Nasri, umezungumza Yanga fomu yao imedrop hasa wachezaji. Unavyoangalia wachezaji wa Simba na wachezaji wa Young Africans, kwako binafsi namna ambavyo mambo yanakwenda, utofauti wa hivi vikosi viwili, unafikiri hivi sasa Simba wana wa wachezaji, nazungumza utofauti wa wachezaji,
Nini mimi kivipi? Nilikuwa namsikiliza yule, sijakusikia.
utofauti wa wachezaji umezungumzia kwamba kuna wale ambao walikuwa wanakaa benchi, Yanga hivi sasa fomu yao ni kama imedrop, yani quality hawana. Ukiangalia wachezaji wa Simba na wa Yanga, tunaweza kusema angalau Simba kidogo ama wote ni sawa kwa wewe unavyoangalia vikosi viwili.
Hamna, sasa unajua wewe unataka kufananisha situation tofauti. Simba wao yani Simba siku zote wao wapo kwenye kutengeneza kikosi tu. Hawajawahi bado kusema kwamba wamekamilika kwenye hiyo kutengeneza kwao kikosi. Na hata msimu huu hiyo squad yao ni kwa kiasi kikubwa wanategemea wachezaji waliowasajili kwenye dirisha kubwa na ile dirisha dogo. Yanga hawapo kwenye kutengeneza squad. Wao walishatengeneza squad hadi na bench pia akawa na quality kwenye bench. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya ku maintain. Of course Simba kwenye baadhi ya maeneo unaweza ukawa unaona wana option, maeneo mengine hawana option. Mfano eneo ambalo anacheza Suleiman Mwalimu asipocheza inabidi acheze Mpanzu ambaye kiasili sio namba 9, lakini alitakiwa awepo Soa ambaye ana issues za kinidhamu. Winga huko asipokuwepo Aura, bahati mbaya kuna yule Mkenya yule kama Mwara injury, inabidi sasa acheze Chama, na ule upande wa Libasse hakuna option kabisa.
Bajaber.
Kwa hiyo siku zote inabidi acheze Libasse katikati ya uwanja pale, mara zote unaona hakuna mtu ambaye anaweza akamsaidia majukumu Kagoma. Wengine bado hawapo kwenye hiyo level. Kapombe, eneo la Kapombe unaona ni Kapombe tu, lakini asipocheza Kapombe quality inapungua. Kwa hiyo hata Simba nao kwenye baadhi ya maeneo mengi bado inaonekana hawana hiyo luxury inayohitajika.
Bana Nasri, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani nawe.